Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa exclusive kabisa. Ni kwamba bila shaka basi utakuwa umeshakutana na update hii sehemu tofauti tofauti, lakini bado kama bado hujakutana nayo, niko hapa kwa ajili ya kukuletea update hii kuhusiana na undani wa kitu ambacho kimetokea mpaka media ya WASAFI TV kufungiwa kwa takriban miezi 6, yani inafungiwa kuanzia tarehe 6 mwezi huu wa kwanza 2020 mpaka Julai 6, tarehe 6 mwezi tarehe Julai 6 mwaka huu 2020, ikiwa ni kifungo cha takriban miezi 6. Media ya WASAFI TV haitoruhusiwa kurusha matangazo. Hiyo ni kwa mujibu wa Baraza la Mawasiliano Tanzania. So kitu ambacho kimetokea ni kwamba kama unakumbuka vizuri na uko karibu na channel yetu, basi utakuwa unakumbuka kabisa kwamba siku chache tu zilizopita nilikuletea update kuhusiana na issue nzima ambayo ilitokea tarehe 1 kule Dodoma. Ni kwamba katika ile tour ambayo inafahamika kwa jina la Tumewasha Tour, ambayo iko chini ya udhamini wa ambayo inasimamiwa na Wasafi Media, hususan WASAFI TV, ni kwamba waga wanarusha live matukio yote yanayotokea on stage kwa pande hizo za mikoa ambayo waga wanaenda kuperform. So ilikuwa ni zamu ya Dodoma mnamo tarehe 1, ambapo wasanii tofauti tofauti walipata nafasi ya kwenda kutumbuiza katika jukwaa hilo la Wasafi Tumewasha Tour, ambapo mmoja kati ya wasanii hao si mwingine bali ni Gigy Money. Na tunamfahamu Gigy Money ni mmoja kati ya wasanii ambao ni wacheshi, wachangamfu na uwaga wanapenda sana performance zao ziwe za kipekee na tofauti katika swala zima la ubunifu na jinsi ya kuwapagawisha mashabiki. So ni kwamba Gigy bwana, moja kwa moja alivyopanda tu pale stejini alikuwa amevaa dera, ambapo baada ya kadri ya muda unavyozidi kwenda na yeye alivyokuwa anazidi kuperform ni kwamba alikuwa akipunguza nguo, yani alikuwa anavua nguo moja baada ya nyingine. Alivua kilemba and then mwisho wa siku akavua dera, akabaki na nguo fulani hivi. Kiukweli ilikuwa sio nguo nzuri sana kwa kurushwa hewani au kwa watu waliokuwa majumbani kutazama, au yani in short ni kwamba ilikuwa ni nguo fulani hivi ambayo kiukweli haikuwa ya maadili, yani sio ya stara kihivyo. Of course unafahamu kabisa kwamba wasanii huaga sometimes inawaforce au inawabidi kuvaa hivyo, lakini kuna mipaka. Kwa hiyo ni kwamba kwa upande wa Gigy Money na nguo aliyovaa siku ile ni kama vile alikuwa tayari ameshavuka mipaka ya katika swala zima la maadili kama Mtanzania. So kitu ambacho alichokifanya Gigy Money ni kwamba baada tu ya kuvua nguo na kubakia na nguo hizo ambazo alikuwa nazo akiendelea kuperform, ni kwamba pia kulikuwa kuna style fulani hivi za kucheza ambazo pia vile vile hazikuwa nzuri sana kwa hadhira. So ni kwamba ilikuwa ni kosa jingine. Kwa hiyo kuna takriban kama makosa mawili hivi, lakini kwa bahati nzuri ni kwamba uongozi wa Wasafi waligundua swala hilo, na kipindi wamegundua swala hilo ilikuwa tayari walisharusha matangazo hayo kwa sababu ile kitu ilikuwa inarushwa live. Kwa hiyo ilikuwa tayari ile video ilikuwa imesharushwa live wakati huo. Kwa hiyo watu walikuwa wakitazama yale yote yalikuwa yanatokea pale stejini moja kwa moja kutokea Dodoma. So ni kwamba kitu hicho ilikuwa kama vile wanasema kwamba Waswahili kwamba maji yakishamwagika hayazoleki. Kwa hiyo kitu ambacho walichokifanya Wasafi ni kwamba ilibidi tu waombe radhi. Kwa hiyo ikabidi mmoja kati ya viongozi wa Wasafi walipanda jukwani na kuomba radhi kwa hadhira kadamnasi ilikopo pale, na pia vile vile kwa watu ambao waliokuwepo majumbani ambao walikuwa wakitazama matangazo hayo live kupitia runinga zao katika kituo hicho cha WASAFI TV. So ni kwamba baada ya kuomba radhi kwa sababu ilikuwa haiwezekani, kwa sababu ingekuwa kama ni kipindi ambacho cha kurekodi alafu kinarushwa, basi sehemu kama zile wangezifanyia uchunguzi na zingeshatolewa, lakini kwa vile kipindi kilikuwa kinarushwa live, kwa hiyo walikuwa tayari wameshachelewa. Kwa hiyo ni kwamba waliomba radhi, lakini sasa baada ya siku zilivyozidi kwenda, ni kwamba kulikuwa kuna zile video na pia kulikuwa kuna picha zilikuwa zinasambaa sana katika mitandao ya kijamii za performance hiyo ya Gigy Money. Na pia vile vile ni kwamba kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba upande huu sasa leo ikiwa kama vile siku ya mnamo tarehe 5, ni takriban siku kama 4 hivi zimepita, ni kwamba baraza bwana la baraza la, na pia vile vile baraza la sanaa la taifa BASATA limetoa tamko likishirikiana na TCRA kwa ujumla. So ni kwamba wameamua kuifungia media hiyo, ambapo ni kwamba Baraza la Sanaa la Taifa BASATA limeifungia miezi 6. Kwanza kabisa limemfungia miezi 6 msanii Gigy Money kujihusisha na sanaa ndani na nje ya Tanzania na kulipa faini ya shilingi milioni 1 baada ya kupanda jukwaani mnamo tarehe 1 Januari 2021 kule jijini Dodoma, ambapo akiwa amevaa dela na pia vile vile kulivua na kuonyesha mwili wake. So hilo lilikuwa ni kosa kwa hiyo hapo ni kwamba vile ni kwamba maamuzi yametoka kwa aina mbili. Kwanza kabisa kuna maamuzi yametoka kwa Gigy Money, ambapo Gigy Money amefungiwa miezi 6 shughuli zake za kisanaa, na pia vile vile miezi 6 amefungiwa Gigy Money shughuli zake zote za kisanaa iwe ndani na nje ya nchi ya Tanzania, na pia vile vile amelipishwa faini ya takribani milioni 1. Na pia vile vile kwa upande wa media pia ya Wasafi pia na wenyewe pia wamepewa hukumu yao. Kwa hiyo ni kwamba kuna taarifa kwa umma imetolewa, ambapo pia vile vile ni kwamba kufungiwa kwa shughuli za kikazi za sanaa ndani na nje ya nchi kwa msanii Gift Stanford Joshua ama Gigy Money, ni kwamba Baraza la Sanaa la Taifa BASATA, ambao ni msimamizi wa sekta ya sanaa na burudani nchini, limemfungia kwa muda wa miezi 6 msanii Gift Stanford Joshua aka Gigy Money. Itakumbukwa kuwa mnamo tarehe 1 mwezi wa kwanza 2021 akiwa katika tamasha la Wasafi Tumewasha Tour ambalo lilifanyika jijini Dodoma katika uwanja wa Jamhuri, alipanda jukwaani kwa ajili ya kutumbuiza na kuvaa gauni ama dela na pia vile vile kubaki na kuvua gauni ama dela na pia vile vile kubaki na vazi ambalo lilikuwa linaonyesha maungo yake ya mwili, na hivyo kuudhalilisha utu wake na kubugudhi hadhira ya wapenda sanaa ndani na nje ya Tanzania. Kitendo hicho alikifanya huku akifahamu kuwa tukio linarushwa mubashara na televisheni ya Wasafi na kuonwa na watu wa rika mbalimbali, hivyo kwenda kinyume na kanuni za baraza za mwaka 2018. Pia vile vile ni kwamba baraza limejiridhisha kuwa alikiuka maadili ya sanaa kwenye tamasha husika, na pia vile vile kukiuka kifungu 4L cha sheria namba 23 ya mwaka 1984 na mpaka mwaka 2002, kanuni ya 25 69 ya kanuni ya baraza la mwaka GNN 43 ya mwaka 2018 na taratibu za uendeshaji wa shughuli za sanaa nchini. Ni kwamba msanii huyu alishaitwa mbele ya baraza na kuonywa mara kadhaa kwa vitendo vya ukiukwaji wa maadili na kuahidi kutorudia tena. Kutokana na ukiukwaji huo wa sheria, kanuni na taratibu za uendeshaji wa shughuli za kisanaa nchini, baraza limemfungia kujihusisha na shughuli za sanaa kwa kipindi cha miezi 6 ndani na nje ya nchi na kulipa faini ya shilingi za Kitanzania milioni 1 kwa kosa hilo. Adhabu hii ni kwamba imetolewa kwa mujibu wa kanuni ya 64(1) kifungu A namba 1 ya kanuni ya Baraza la Sanaa la Taifa mnamo mwaka 2018. Baraza linawakumbusha wasanii wote nchini kufanya shughuli za sanaa kwa kuzingatia sheria na kanuni na taratibu. So hicho ndo kitu ambacho kimemkuta Gigy Money. Kwa upande wake mwenyewe Gigy Money ni kwamba ndo hicho kilichomkuta, ni kwamba amefungiwa shughuli za kisanaa ndani na nje ya nchi kwa takribani miezi 6 na kulipishwa faini ya shilingi milioni 1 za Kitanzania. Pia vile vile ni kwamba kwa upande wa media sasa ya Wasafi TV ambao ndio wahusika wa tamasha hilo na pia ndio waliorusha matangazo hayo live, ni kwamba wenyewe pia wamefungiwa kutokurusha vipindi vyao.
Yani media hiyo televisheni imefungiwa kwa muda wa miezi 6 pia, na pia vile vile siku ya leo walipewa tokea matangazo hayo, tokea hukumu hiyo itangazwe, ni kwamba walipewa masaa yaliyobaki mpaka jioni wawe watumie muda huo kwa ajili ya kuomba radhi kwa hadhira na kadamnasi ambayo wamebugudhiwa baada ya kuona baadhi ya video hizo ambazo zilirushwa na media yao live. So hivyo hicho ndio kitu ambacho kimehappen, lakini kumekuwepo na maoni tofauti tofauti. Kila mtu ametoa maoni yake. Basi kuwa karibu na channel yetu, tutazidi kukuletea update kuhusiana na hili. Je, wadau wanasemaje, mashabiki na watu viongozi mbalimbali wanazungumziaje swala hili? Cha msingi zaidi ni wewe kuwa karibu na channel yetu, hakikisha unaweka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe.